Mahojiano yetu hii leo ambapo Rais William Samoei Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua wanatoa wito kwa viongozi nchini kususia kampeni za mapema za mwaka wa 2027. Hata hivyo, mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Mohamed Omoro ametofautiana na rais kwa kusema kuwa rais ndiye anaongoza kampeni za mwaka wa 2027 katika kambi ya Kenya Kwanza. Kwa mengi zaidi, haya hapa mahojiano ya siku ya leo.
Naam, swadakta kabisa, mpenzi mtazamaji wa runinga Magharibi, karibu katika mahojiano yetu siku hii ya Jumatatu. Ninaye mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Mohamed Omoro. Tutakuwa tunazungumzia baadhi ya masuala ambayo yanakumba siasa ya taifa letu la Kenya. Kuna hili swala ambalo kuna vuta ni kuvute inashuhudiwa katika serikali ya Kenya Kwanza. Viongozi hapo jana, Rais William Ruto akaweza kuwaonya dhidi ya kuanza kampeni za mwaka 2027. Alafu pia kuna baadhi ya viongozi wa chama cha ODM ambao wanaonekana kwamba wanaunga mkono ile serikali ya muungano baina ya Rais William Ruto na serikali ya na viongozi wa ODM, na kuna wale ambao wanapinga swala hili. Linaenda likagawanya chama cha ODM ama mambo yatakuwa vipi? Na tutakuwa tunamalizia na ile uundwaji mpya wa IEBC. Ukosefu wa IEBC umeweza kuathiri vipi utendakazi katika sehemu tofauti tofauti humu nchini? Ninaye Mohamed Omoro, tutakuwa tunafanikisha ajenda hizi zote tatu katika mahojiano yetu siku hii ya leo. Karibu sana, tuanze mahojiano yetu Jumatatu hii ya leo.
Asante sana.
Tutakuwa tunaanza na hili swala ambapo jana Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua katika sehemu mbili tofauti, mada ilikuwa ni moja, viongozi waache kampeni za mwaka 2027. Labda unadhani kwamba ni nani huyu ameanza kampeni za 2027?
Ukiangalia jinsi siasa zinapoendeshwa katika mikutano ya rais, ni wazi ya kwamba rais mwenyewe amepatiana ile idhini ya kufanya siasa katika mikutano yake, kwa sababu wale watu ambao wanafanya siasa katika mikutano ya rais ni wale wandani wa rais ambao mwenyewe wanatembea nao. So huwezi niambia kwamba unaweza peleka siasa katika mkutano wa rais kama rais mwenyewe hajakupatia idhini. Umeona mara si moja rais amezidi kutembea na hawa viongozi. Inamaanisha ya kwamba na hawa viongozi wako na message moja ambayo ni kukashifu naibu wa rais.
Naam. Naam.
So inamaanisha ya kwamba hii message, hawa ni watu wanaketi pamoja mahali wanapanga message yao ya kupeleka mbele ya raia. So ukiniuliza mimi, in public rais anajitoa, lakini in private yeye ndiyo anasababisha hizo siasa katika mikutano yake.
Naam. Jana mwakilishi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah akizungumza alikuwa anamwarifu rais kwamba shake off wale ambao wanayumbisha serikali yao.
Yes. Yes.
Ni wagani hao ambao wanataka waangushwe?
Clearly alikuwa anamaanisha ya kwamba wale ambao wanafaa watolewe katika hiyo serikali ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Unaona ya kwamba wewe umemsikia Mheshimiwa Kimani Ichung'wah akizungumza mara si moja akisema ya kwamba mimi hata yeye hakutishwa na hata rais ambaye alikuwepo mamlakani Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, na wewe huwezi nitisha kwa cheo chochote.
Uhuru Kenyatta.
So ni wazi ya kwamba kuna tofauti kubwa baina ya Mheshimiwa Kimani Ichung'wah na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. And that is why utaona ya kwamba katika ile hafla ambayo Mheshimiwa Rais alihudhuria kule katika ni home county ya Mheshimiwa Rigathi, Rigathi hakukuja, hakuhudhuria ile hafla kwa sababu ukiangalia kisiasa, you cannot go into a rented crowd.
Naam.
Yeye alikuwa mwerevu wa siasa na akawacha wale waende pale waeneze siasa, because you cannot be in a function where 70% of speakers are talking against you.
Naam.
So politically that was a strategy for survival.
Naam.
Yeah.
Na mwaka 2022 wakati wa kumchagua mgombea mwenza, kambi yake Rais William Ruto ilikuwa na shida sana, na watu wengi wanasema naibu rais wa sasa Rigathi Gachagua hakuwa na uungwaji mkono kutoka eneo la Mlima Kenya kuweza kuwa mgombea mwenza wakati ule.
Yes. Yes. Yes.
Miaka 2 katika ofisi wameanza kumpiga vita. Swala hili litakuwa linaathiri vipi siasa zake Gachagua katika eneo la Mlima Kenya?
Ni kwa sababu ya kwamba Mheshimiwa Rigathi Gachagua alifanya ndoa na Mheshimiwa William Ruto. Ama ile ndoa inaitwa ya kwamba marriage of convenience. William Ruto never believed in Mheshimiwa Gachagua.
Naam.
But because he had other factors zikafanya ya kwamba wakakuja pamoja kwa ndoa. Na ulimsikia Gachagua alikisema jana ya kwamba hawa viongozi ambao wananitusi wengi wao mimi niliwasaidia, mimi niliwakampenia.
Naam.
Kuna yule mbunge wake ambaye anatoka eneo bunge lake ambaye alisema ya kwamba Gachagua alisema ya kwamba mimi nilimpatia hata pesa yangu. So utapata ya kwamba ile nafasi ya Gachagua hakukuja kwa sababu watu walimpenda, alikuja kwa sababu zingine ambazo alikuwa nazo, sababu ya pesa yake.
Sababu ya pesa zake.
Kwa hivyo kama ingekuwa ni uungwaji mkono wa watu wengi, watu wengi wangemuunga mkono waziri wa usalama wa ndani.
Yes. Mheshimiwa Kindiki,
Na sasa hivi wameanza kumpeleka Kindiki mbele.
kwa sababu pahali tumefika sasa hivi, William Ruto doesn't need money in the next election because already he has accumulated enough money.
Naam.
By then William Ruto wanted money kwa sababu he was competing against the system. Alikuwa na hiyo pesa alikuwa Gachagua alikuwa nayo.
Na hiyo pesa Gachagua alikuwa nayo.
Saa hizi William Ruto anataka watu, hataki ile pesa ambayo Gachagua ako nayo. So and that is why they are now shifting.
Naam.
Wametoka sasa kwa money factor, wameenda sasa to the people factor. Yeah.
Na ndoa ndani ya UDA ikizidi kuyumba, kuna uwezekano kwamba pia saizi marafiki wao wa karibu sana chama cha ODM, kwamba pia kuna ile ndoa yao inaenda kuyumba. Kuna wale viongozi wa chama cha ODM ambao wanaunga mkono serikali ya muungano baina ya Rais William Ruto na viongozi wa ODM, na kuna wale ambao wanapinga muungano ule. Labda hali hii itaweza shuhudia mpasuko ndani ya chama cha ODM.
Unajua ndugu yangu Branford, vyama vyetu katika taifa letu la Kenya vimeundwa katika misingi ya kibinafsi.
Naam.
Misingi ya kibinafsi inamaanisha ya kwamba kuna yule mtu ambaye ana call shots kwa chama, akisema ya kwamba chama kivunjwe leo kitavunjwa.
Kinavunjwa
Kuna yule mtu ambaye akisema ya kwamba sihitaji huyu naibu wangu katika chama ama sihitaji secretary general, ataenda nyumbani asubuhi. So ukiangalia chama kama cha ODM, ukweli ni kwamba Raila Odinga ameunda hicho chama kinaendeshwa ni kama property ya mtu mmoja yake Raila Odinga.
yake Raila Odinga.
Ukiangalia chama cha UDA kinaendeshwa ni kama property ya Mheshimiwa William Ruto.
William Ruto.
That is why uliona William Ruto vile aliamua ya kwamba Secretary General asimamishwe kazi Mheshimiwa Malala, alifutwa saa 10 ya usiku kwa sababu mkubwa ameshasema.
Naam. Naam.
Ni tofauti na nchi za ughaibuni ambazo kuna vyama vinaundwa katika misingi ya kidemokrasia.
Naam.
So hili suala la kuondoa wanachama wa ODM kuenda kusaidia serikali kufanya kazi ni suala ambalo halikuletwa mbele ya wanachama wote wa ODM ama zile organs za chama, wanachama wakajadili hili swala, ndio Mheshimiwa Raila akafanya uamuzi.
Naam. Naam.
Hili swala ni swala ambalo Mheshimiwa Raila alizungumza na Mheshimiwa William Ruto na akafanya uamuzi bila kuhusisha
Kwa hivyo wenyewe tu kwa busara yao.
kwa busara yao. Na hili limewahi fanyika. Uliona, nitakupatia mfano. Ukiangalia kama chama cha ANC, chama cha ANC kiko na organs mpaka grassroots, lakini kwa sababu vyama vimeundwa katika misingi ya kibinafsi, Mheshimiwa William Ruto alizungumza na Mheshimiwa Musalia Mudavadi, na Musalia Mudavadi akaamua ya kwamba wanaenda kuvunja chama kiingie ndani ya UDA ama kufanya what they call themselves merger bila kuhusisha wale wanachama wa mashinani.
Naam. Naam. Maja. Naam.
So hii ni maswali ambayo this should be awakening up call katika demokrasia za vyama vyetu. Ni kwamba mtu anaweza kuwa anaamka leo asubuhi kwa nyumba yake na anasema ya kwamba leo chama cha ODM kinavunjwa ama chama cha UDA kinavunjwa, na kweli kinavunjwa bila kuhusisha wanachama wengine.
Naam. Lakini hivi vyama tunasema kwamba ni vyama vya demokrasia, hasa chama cha ODM kinasema kwamba ni chama ambacho kinasimamia masuala ya demokrasia. Mbona wasifanye demokrasia kweli kwamba ni mtu kibinafsi ndiye anaamua uamuzi katika chama kile?
Unajua kuna vitu ambavyo inafaa uviangalie kiundani. Kusema ya kwamba chama ni cha demokrasia unaweza sema kwa karatasi, lakini kwa matendo ni tofauti, ni mtu binafsi.
Ni mtu binafsi.
That is why watu wengine huwa wanasema ya kwamba kuna watu ambao kuna wanasiasa ambao they are long in theory but short in practice. So hivi vyama jinsi vinaendeshwa, na pale unasikia the official spokesperson wa chama is supposed to be the secretary general.
Naam.
In this scenario, it is the secretary general complaining.
Complaining.
Inamaanisha ya kwamba hakuhusishwa katika maamuzi ya kuingizwa katika serikali.
Naam.
And that is why some of our leaders wanasema ya kwamba sisi tutaendelea to put this government in checks. It is because there is no official position ya chama.
Naam. Kwa hivyo tukimalizia mahojiano yetu Jumatatu hii ya leo, kuna hili swala ambalo limeweza kuzungumziwa kwa upana sana, uundwaji mpya ya tume huru ya uchaguzi wa mipaka humu nchini IEBC.
Yes.
IEBC haijakuwa in function kwa muda mrefu sasa hivi.
Yes.
Hii imekuwa na athari gani katika taifa la Kenya?
Yeah, unajua kuna maeneo bunge mpaka sasa hivi hawana wajumbe.
Wanawakilishwa na nani?
That means sasa hawawakilishwi na mtu yeyote.
Kwa hivyo mgao wa fedha unakuja kivipi?
Mgao wao wa fedha unakuja kisheria kulingana na sheria, because sheria iliwekwa kwamba kila eneo bunge kwa mfano litapata mgao.
Naam.
Lakini kuna zile benefits ambazo zinakuja with being represented in government, in parliament.
Naam.
So utapata ya kwamba those such like services au maeneo bunge hawapati. Kwa mfano kwa leo iwapo constituency kama Ugenya saa hizi wangetaka kuongeza tuseme zinaitwa zile tarafa, zile locations za ama sub locations, hakuna mtu wa kuwakilisha pale bungeni kusema ya kwamba, kwa sababu inafaa ujue hizo sub locations na locations kuongezwa, lile ni jukumu la serikali kuu.
Naam. Naam.
Hakuna mtu ambaye anawaongelelea pale bungeni.
Naam.
So zile services zinakosekana. Ukiangalia services kama za issuance of ID, hakuna mtu anaweza waongelelea katika bunge.
Katika bunge.
Na tumeketi hii muda mrefu bila IEBC.
Naam.
Na kufikia hapa, wewe unajua hili swala la IEBC lilikuwa swala la kisiasa. Kwa sababu watu wakienda Bomas kuzungumza, huko ndio sheria ambayo iliundwa kukuja kureconstitute mambo ya IEBC.
Naam.
So reconstitution of IEBC ni swala la muhimu, na ninakubaliana na speaker kwa sababu wa National Assembly Mheshimiwa Wetangula amesema ya kwamba bunge litakapofunguliwa one of their priorities itakuwa ili suala la IEBC.
Naam.
So sisi tunangoja suala la IEBC. Saa hizi kuna watu inafaa wakuwe wanaendelea kuregister kama wapiga kura. Saa hizi hizo services hazipo.
Hazipo.
So kwa sababu ya wanangojea mtu mmoja. Saa hizi hakuwezi fanyika chochote katika IEBC kwa sababu commissioners hawako.
Naam. Hadi mipaka hii itengenezwa.
Hadi mipaka haiwezi kutengenezwa kwa sababu hakuna commissioners. So hili ni swala ambalo Wakenya wanafaa wali prioritize kimaanani sana.
Kuna hii panel ambayo ilikuwa inaundwa ya kuweza kufanya ile reconstitution ya IEBC.
Yes.
Na Stephen Kalonzo Musyoka alikuwa ametuma ombi la kuwa mmoja wapo wale panelists.
Yes.
Labda unaona kwamba hii panel inafaa kuhusisha wanasiasa?
Yes. Yeah, because you see, ndugu yangu, IEBC inahusika na mambo ya siasa. And you see, IEBC ni kama referee.
Naam.
Lazima wanasiasa wahusishwe, and that is why kwa hiyo committee lazima kukuwe na representation ya political parties. Ukiangalia kwa hiyo constitution, kwa hiyo katiba, kwa hiyo sheria inasema ya kwamba there will be a representative from both minority and majority side of parliament.
Naam.
Parliament constitutes watu ambao wako parliament wote ni wanasiasa. So there is no way wewe utakuwa referee wa watu ambao hawachezi mpira.
Naam.
So wachezaji ni wanasiasa, lazima wahusishwe.
Naam.
Na kuenda kwa uwanja lazima uwe na confidence na ule referee.
Naam.
So iwapo wewe utakuwa kwa mfano kitambo mtu aende referee akuwe referee kwa mambo ya mpira, lazima awe amesomea mambo ya mpira.
Naam.
Hauwezi chukua muhasibu umweke kwa uwanja kusimamia mpira, atashindwa.
Atashindwa. Naam.
So lazima mtu akuwe knowledgeable, na hiyo mtu kuwa knowledgeable lazima ahusishwe wanasiasa.
Naam.
Yeah.
Kwa hivyo mtazamaji, hayo ndiyo tumekuwa nayo katika masuala ya mahojiano siku hii ya Jumatatu, tukizungumzia masuala ya kisiasa. Amesema Mohamed Omoro kwamba ni lazima IEBC iweze kutengenezwa, na pia akasema kwamba Rais William Ruto ni miongoni mwa wale ambao tayari wanaanza kampeni na siasa za mapema, lakini anajificha, hataki kuonekana hadharani kwamba yeye ndiye anasukuma ile ajenda ya siasa za mwaka 2027. Niite Branford Namure na kutakia utazamaji mwema wa runinga TV ya Magharibi.